Ingiza cross moja ndefu sana kumtafuta Mari imefika, lakini mpira kwa ni mrefu. Yunus Sentamu anauacha mpira na kwenda nje na kwa faida kwa upande wa Gor Mahia. Anakwenda kurusha mpira ule, anaambiwa rusha mpira. Ebeneza cheza mpira kwa uzuri sana kwa Goko kwa Toso ndosha katika tari katikati ya dimba, lakini mwamuzi anasema hapana, madhambi yamefanyika na hivyo moja kwa moja inapaswa kupigwa faulo kuelekea katika lango la Vipers. Kifutu alikwenda kuchezewa mchezo ambao sio kiungwana. George Amono wajaribu kuzunguka tena kwa Michael Kibwage, aregeza cross moja ndefu kuna lakini mwamuzi anamwambia tayari ule mpira ulikwisha utoa nje Benny Stanley, na urusha moja kwa moja kuelekea katika lango la Kogalo Gor Mahia. Anakwenda kurusha mpira ni Niklaus Mwere, Niklaus Mwere anakwenda kurusha mpira ule, cheza mpira nyuma sana kwake Panuel Hilali. Panuel na mpira Hilali anajaribu kutambaliza kwa mlinda mlango wake Louis Mbaba. Mbaba Louis anatambaliza mpira kwa uzuri sana huku Okachi Torachi cheza na mlinda mlango wake tena huko Louis Mbaba anajaribu kuitambaliza ya kwanza Panuel Hilali. Hilali Panuel anagonga ule mpira juu juu tena kwa mashariki mwa uwanja, anajaribu kukimbilia kama Tawai Milton Karisa, lakini anachelewa mpira unatolewa nje na Michael Kibwage na anakuwa mpira wa kurushwa moja kwa moja kuelekea katika lango la Gor Mahia. Tambaliza laka tena kwa ajili kuzunguka na mpira Isaac Owang unaingiza mpira mmoja mrefu tena kwa Goko kwa Toso, anasimama wenyewe Gor Mahia. Takata kule kule, lakini mwamuzi anasema hapana, yamefanyika madhambi na ipigwe follow kuelekea katika lango la Vipers. Kifutu yuko chini, Lawrence Ocheng alikwenda kuchezewa madhambi yale. Unaitwa Nadi anasema Kogalo. Wakenya wengi simejaa, Wakenya wengi wanashabikia timu yani, kati ya Gor Mahia na FC Leopards. Sasa hapo kuna maelezo, kuna mchanganyiko. Kuna mashabiki wa AFC Leopards, alafu kuna mashabiki pia wa Gor Mahia. Sasa hapa inabidi tuwajue kama shabiki wa AFC Leopards sema wewe bwana, wewe ni shabiki wa AFC Leopards, alafu kama shabiki wa Gor Mahia pia vile vile sema. Unakwenda kurusha mpira kuelekea katika lango la Gor Mahia. Anakwenda kurusha mpira ni Niklaus Mwere. Anarusha mpira moja mrefu kuna parasa kuna Kotosi na mabatizo na mpira unatolewa nje. Fanya kazi nzuri sana. Hapo Ochuoga anatoa mpira nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Gor Mahia. Anakwenda kurusha mpira ule Niklaus Mwere. Tabariza mpira kwa uzuri sana kumtafuta, anachelewa mzee wetu Faruku Mia. Mwamuzi anaambia Faruku Mia, wewe ndio umeutoa mpira nje, hivyo wanufaika moja kwa moja wanapaswa kuwa ni Kogalo Gor Mahia. Anakwenda kurusha ule mpira tena kwa uzuri kabisa huku Paul Ochuoga unatambaliza mali ile, bado mpira wako nayo Paul na mpira anacheza ule mpira nyuma kabisa kwa ajili kumtafuta Brighton Onyona. Brighton anakwenda mpira ajili kuitambaliza mashariki mwa uwanja sasa. Frank Odhiambo gonga tena ule mpira kwa uzuri sana kwa ajili kutakata Kogalo. Unasirikiza ule mpira katikati lima mtafuta Lawrence Ocheng anapoteza mpira ule. Mwamuzi anasema bado chezeni mpira Gor Mahia. Lawrence Ocheng lakini anasimamisha kwanza mpira, yuko chini. Yuko chini George Amono alikwenda kucheza mchezo ambao wakiungwana na madaktari wanaitwa jopo la madaktari wanaitwa kwa ajili ya kwenda kutoa ile huduma ya kwanza. Dakika ni 8 zimekwisha ondoka. Dakika 8 zimekwisha ondoka, bado yuko chini, anapatiwa huduma ya kwanza George Amono. Viper, Gor Mahia, mna uhakika wa kutulindia mikeka yetu? Tumewaamini ujue, msituangushe. Vipers, Gor Mahia, kwa sababu mechi iliyopita mlimpiga mtu kamba za kutosha. Imani ile ile sisi tumeibeba, tumewaamini. Kwa hiyo halahala, ndugu zetu wa Kenya, Gor Mahia, msituchanie majamvi. Mimi nimeambiwa tu nilifikishe hilo kwamba wanasema hivi, msiwachanie majamvi, wamewaamini. Kwa hiyo chonde chonde. Tayari imekwisha nyanyuka George Amono na mwamuzi anasema anakwenda kuianzisha ile fair play. Tena bila kwa uzuri sana kwa Michael Kibwage. Aregeza cross moja ndefu kwa Kibwage, Michael anagoka kwa Tosule.
Lawrence anaambiwa cheza mpira, jaribu kuzunguka.